Tunaposema Stories of Change, tunakuletea vitu halisi kwenye maisha vilivyowahi kutokea au vinavyoendelea kutokea kwenye maisha ya watu fulani ambavyo vitaanzisha mchakato wa mtazamo chanya kwenye maisha yako, na vitu hivi vitakujenga wewe kijamii, kiuchumi na kiroho pia. Siku chache zilizopita nilikuwa nikisoma kitabu cha Atomic Habit kilichoandikwa na John Clear. John Clear anaelezea kwamba yeye alikuwa ni mcheza mpira, mcheza basket. Siku moja alipokuwa uwanjani akicheza mpira, aliweza kupigwa kikumbo na mshindani wake na kujikuta ameanguka chini, lakini alipoteza fahamu kabisa, na alipokuja kushtuka baadaye, alipozinduka alijikuta yupo hospitali. Lakini alipozinduka alikuwa amepoteza uelewa wake kabisa. Hii iligundulika baada ya daktari kumuuliza huu ni mwaka gani, akataja miaka mingi iliyopita. Lakini pia haikuishia.